Haleluya. Tumekuwa na wiki nzuri ambayo ni ya kumsihi Bwana fanya njia pasipo na njia. Tukaona kwamba hata basi pale ambapo pana ugumu, ambapo mambo hayawezekani kabisa, basi bado Bwana anaweza kufanya njia katikati ya hayo magumu, katikati ya hayo maumivu, bado tukaona kwamba Mungu anaweza kufanya njia. Na tukaona kwamba basi kumbe haya maombi tunayoomba haya ni maombi ya kiwango cha juu na cha ndani zaidi ya imani, kumtaka Mungu kwenye kuachilia majibu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunavyoingia kumwambia kwamba Bwana fanya njia pasipo na njia, maana yake tumeamua kwamba kumwambia kwamba Mungu basi tumeamua sasa hivi kuingia kwenye kiwango cha miujiza. Unajua ni nini? Kufikia kiwango yani kwenye bahari ya Shamu kugawanyika, njia ikapatikana kwenye bahari ya Shamu, maana yake ule ulikuwa ni muujiza. Kama bahari ya Shamu isingegawanyika basi ule usingekuwa muujiza. Kama pale basi meli au boti lingetokea alafu akavuka kwa boti, tusingeita muujiza. Lakini Bwana alifanya njia pale penye bahari, wakapita bila boti, bila pantoni, bila meli, bila melikebu ya aina yoyote. Basi kumbe tunavyomsia kwamba Mungu fanya njia, ni tumeamua kwamba nini? Kushindana na man-made vikwazo, man-made vikwazo na natural vikwazo. Naweza nikasema kwamba hivi vikwazo ambavyo hivyo ni vipo kabisa kwamba tunasema ni nature. Yaani kwa kwamba ndivyo jinsi Mungu alivyoumba kwamba haibadiliki. Maana yake ni sawa na mtu ambaye leo akae kwamba Mungu nakusihi sasa hivi haya mawingu yote yaondoke tuone mlango wa mbinguni ule kule mwisho. Alafu kweli mawingu yakifunguka, huo ni muujiza. Sasa bahari ya Shamu ilitii ili wana wa Israeli waweze kuvuka. Ikionyesha basi nini? Kumbe Mungu tunayemtumikia anaweza kufanya njia pale ambapo hapajawahi kutokea njia, hapajawahi kuwa na namna hiyo, lakini Bwana akafanya njia. Kwa hiyo tunavyoingia kwenye kiwango cha kumsihi Bwana juu ya malango ya uchumi au malango ya kifedha, tunamsema kwamba Mungu fanya njia pasipo na njia. Maana yake tumeamua kwamba Mungu kwamba hey, hapa aibu haitakiwi kuwepo, kwa maana aibu yangu ni aibu ya Mungu. Hivi unajua kwamba leo labda kama nikiaibika au labda nikakuta labda kama naombaomba huko mjini, atakaye tukana nani? Huyo alifanyaga fanyaga hapo huduma ikamshinda akaacha. Basi huyo Mungu aliyemuita hakuwa Mungu wa kweli, kwa sababu ndo kauli za watu kwamba Mungu aliyemuita hakuwa Mungu wa alijiita. Au basi kama sio kujiita, basi Mungu wangu atatukanwa. Lakini tunamsema Mungu kwamba Mungu, kwenye huu uchumi wangu aibu no. Bwana sina biashara, Bwana sina mtaji, lakini fanya njia pasipo na njia. Bwana ada sina, Bwana kumnunulia mtoto hizi sare za shule sina, lakini Bwana najua kwamba kazi sina, yote sina, lakini Bwana unaweza kufanya njia pasipo na njia. Madaktari ni wameshindwa, lakini Mungu anaweza kufanya njia pasipo kuwa na njia. Wewe unakuwa kwamba umejaribu kila namna kutoka hapo ulipo imeshindikana, lakini Mungu tunayemtumikia anaweza kufanya njia pasipo na njia. Haijalishi kama kumekuwa na maumivu kiasi gani, hali ulionayo, hata unaona kwamba hata kwa maombi ya prophet haiwezi kunivusha haya, lakini unapaswa kuamini kwamba Mungu, no, ninaamini wiki hii utafanya njia pasipo na njia. Na hakika anayemwambia kwamba Mungu fanya njia, Mungu hajawahi kunyamaza. Anaachilia geti pana, geti zito kwa ajili ya wewe kuingia. Jana tukaangalia mfano mwingine tena. Hapo jana tuliangalia kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 11 wote. Tuliangalia kipande hadi kipande, tukarukaruka, tukaona kwamba wana wa Israeli tayari wao wapo jangwani, lakini wanataka chakula. Wakaanza kumwambia Musa, kule tulipotoka tulikuwa tunapiga nyama, tunakula samaki, umetuleta huku ili tuje kufia jangwani. Mungu akamwambia Musa kwamba kusanya wazee 70, kisha hawa watabeba mzigo huo pamoja na wewe, kwenye mstari wa 16. Kweli Musa ule mzigo aliokuwa nao kweli akapatiwa wazee 70. Na ukiangalia hapo kwenye mstari wa 14 juu yake utakuja kuona kwamba Musa mwenyewe anamwambia kwamba Mungu, jamani, mzigo huu ni mzito, siuwezi peke yangu, utanilemea. Kumbe kuna wakati ambapo unakuwa kwenye maumivu, ambapo unalemewa, unaona kwamba hata kuomba siwezi, hata kuvuka siwezi, hata kumwambia mtu niombee haiwezekani. Mungu katikati ya hilo Anaweza kufanya njia ili atukuzwe. Kumwambia Mungu kwamba fanya njia pasipo na njia, haya ni kiwango cha juu cha maombi ya mwisho kupata suluhisho hicho ambacho umekiomba hujawahi kuona majibu. Huenda kuwa mwenzako leo akimaliza chuo kikuu anapewa kazi na ndugu yake na mzazi wake anamwachia kampuni. Wewe hauna kampuni, hauna connection, hauna ambayo inakuingiza kwenye ofisi fulani. Lakini hata kama umetafuta, umeomba kwa miaka mitatu, tumeomba kwa mwaka mzima, maombi haya maana yake tumeamua kumruhusu Mungu. Hii kazi niliyoitafuta sikuipata. Bwana, unaweza kufanya njia pasipo na njia. Wakuu wakakuona, viongozi wakakuona, wakasema kwamba tumpate wapi mtu kama huyu? Hebu aitwe mara moja. Unapaswa kuweza kufahamu nini? Daudi Mungu amempa hatima kubwa na Daudi ana maono makubwa, lakini katikati ya familia nzima Daudi haonekani. Wakamwona kwamba huyu ndo wakwenda machungani. Kwani Bwana anaenda kwamba kaletewa watoto wote, akamtafuta mmoja. Kwamba hakuna hata mmoja hapa ambaye ni kinara wa hii familia. Kwani kuna mtoto mwingine zaidi ya hawa? Yuko tena, yuko wapi? Anachunga huko, achana naye huyo. Maana yake alikuwa hana namna ya kutoka kwenye ile changamoto, lakini Bwana alifanya njia pasipokuwa na njia. Yusufu kauzwa utumwani, kafika tena utumwani, kauzwa tena utumwani kwa Farao. Anafika kwa Farao katika utumwa, anakuwa ni mtumwa mwema. Bado wanadamu bado akapambana naye kumzuilia ule mlango mkubwa ambao Mungu amemfungulia. Mke wake na Farao kajiinua kwa kwamba huyu alitaka kufanya vitu vibaya huko ndani. Yusufu kaingizwa gerezani. Anafika gerezani bado ya kwamba Farao anaota ndoto. Kabla ya Farao anafika kule kwamba watu wanaota ndoto kule ndani gerezani, anatafsiri ndoto, anaprophesy kule gerezani. Akaambia kwamba mkienda huko msinisahau, mnitaje. Kweli wanafika kweli, Farao anaota ndoto, anaita waganga wote, watu wote, wote, walozi wote wanakuja, kila mmoja anatafsiri uongo, wengine hawajui. Farao anapambana kwamba nani ambaye atakayenipa tafsiri ya hii ndoto. Waliotoka gerezani wanasema kwamba tunaye mtu mmoja. Ukisoma Mwanzo 39 utaona hichi kisa kizima, na 40, 41. Akasema kwamba kuna mtu mmoja, lakini huyu ambaye yupo ambaye anaweza kutafsiri ndoto amewekwa gerezani na hana mtu wa kumtoa. Kumbuka Yusufu hata zamana alikuwa hana mtu wa kumwekea zamana. Maana yake kama ilikuwa ni hope, kama ilikuwa ni tumaini, ameshalipoteza. Lakini Farao anaota ndoto, anaonekana ambaye anakutafsiri nani? Yusufu. Etienne. Yusufu anatafsiri kwa usahihi kwamba hao waliokonda ni hivi, walio wanono ni hivi, miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Basi Yusufu, kwa sababu hii ndoto imeshindikana, kila mmoja ukaweza wewe, basi mamlaka yangu ni mamlaka yako kuanzia sasa. Yusufu akawa mkuu Misri. Farao anamuita Yusufu, anamwambia kwamba njoni kuonyesha fahari ya Misri. Leo nikikwambia kwamba nenda Misri, unasikia Prophet Misri, kule sio kubaya. Sasa Yusufu, Bwana alifanya njia katikati ambapo leo nikikwambia nenda Misri utabakimbia. Njia ilipatikana, akaonyeshwa fahari na uzuri wa Misri. Basi kumbe ni nini? Kila aliyekuwa mtumwa pale Misri alikuwa hajawahi kuona fahari wala uzuri wa Misri. Kwa maana kufikia tu Yusufu anaambia kwamba njoni kuonyeshe, maana yake alikuwa hajui. Akaiona, akaishi fahari nzima. Mungu tunayemtumikia anaweza kufanya njia pasipo na njia. Tunaendelea na safari ya wana wa Israeli, ikiwa leo ni part 6 safari ya Israeli. Leo tunaenda kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 13. Hesabu mlango wa 13. Tutaenda polepole kabisa na utaweza kunielewa kwa usahihi.
Kitu gani Mungu anakiongea hapa? Naomba nisome. Kumbuka nini? Unavyoamua kukutanishwa na njia usiyoijua, nielewe. Tunavyomwambia kwamba Bwana fanya njia pasipo na njia, maana yake njia zote unazozijua haujaona mpenyo, hivyo unakutanishwa na njia mpya. Sasa unapokutanishwa na jambo jipya usilolijua, lazima uwe tayari kukutana au kushinda upinzani utakaokutana nao mbele. Siku zote jambo kubwa lina vita vikubwa. Siku yote mwenye hatima kubwa, vita anavyopitia ni vikubwa. Ndio maana siku zote usijilinganishe na mpendwa mwenzako, sio muumini, sio Mkristo, mpendwa mwenzako. Huyo anakuambia kama mimi Jumamosi siendi kwenye ibada, mimi Jumamosi nafungua biashara, ndo siku ambayo ni wateja wengi, alafu wewe unataka uje kwenye ibada. Na wewe pia unasema kama saa Avero aendi, mimi niende sasa kufanya nitaenda naye tu kesho. Asa mwenzako yeye mtaji kapewa na mama yake, wewe mtaji ni umekopa. Maana yake namna za kupambana zimetofautiana. Na mara nyingi Mungu anavyoachilia mtumishi wake katikati yako au katikati yetu, huwa Mungu anakuwa pia anajua kwamba ameandaa mazingira gani ya kuweza kufanikiwa. Ndio maana kwenye Hesabu mlango wa 12 mstari wa 6 utaona kwamba Mungu akiwa amemkemea Joshua na ule mtumwa mwingine, kwa kwamba nyie mnaosema ya kwamba hivi hao wazee 70, kati yao wazee wawili ndio waliobakia wanaotabiri, wakaenda kushtaki kwa Musa kwa kwamba hivi wale wawili wanatabiri, wakemee waache kutabiri. Musa akasema kwamba anatamani kama watu wote kwenye hema ya Bwana wangeweza kutabiri. Wakaambiwa kwenye Hesabu 12 mstari wa 6, basi akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitasema naye katika maono, nitaongea naye katika ndoto. Ikionyesha kwamba basi kumbe nini, popote pale hapo nabii wa Bwana alipo kuna direction. Ilikuwa muda ambao wana wa Israeli wao wamekwama, hawajui kwamba wanakulaje. Waliomlilia ni nani? Sio Mungu, ni nani? Musa, umetutoa kule, tuko hapa na wewe, tunakula nini? Musa, bahari ya Shamu hii hapo. Musa, Farao anakuja. Musa, tunakufa. Sasa Musa afanyaje? Awakinge watu wote. Na jana tuliona kwamba kwa wana wa Israeli walikuwa wako 600,000 wanaotembea kwa miguu, Biblia ilivyoandika ya kwamba watu 600,000 wanaotembea kwa miguu. Hao walikuwa ni normal class, achana hiyo VIP walopanda magari ya nini, walopanda mafarasi, walopanda manini. Kwa hiyo lazima wiki hii ukubali ya kwamba Musa wangu, show me the direction. Nionyeshe ni wapi pa kwenda, nionyeshe ni wapi pa kugusa. Ndio maana wiki hii tumekuwa na wiki ya unabii wa ndani na wa nguvu sana, ili uweze kupata direction. Je, unaenda wapi? Kuna mtu mmoja mwenye Musa wake hapa ndani? Kuna mtu mmoja mwenye Musa wake hapa ndani? Haleluya. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Unavyompata Musa wako, anapaswa kuwa na direction ya maisha yako. Ndio maana tukaambiwa kwamba hivi nini? Kanisa bila maono limekufa. Waswahili wakatuambia hivi, kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Mathayo 15:14. Yes. Kwa hiyo kwamba kipofu hawezi kufanyaje? Wow. Biblia imeandika kipofu hawezi kumuongoza nani? Kipofu mwenzake. Basi kumbe lazima katikati ya giza, katikati ya kutokuona, lazima kuwe na Musa mmoja anayeona mbele pale pasipoonekana. Umenielewa mwana wa Israeli uliyekaa wewe hautembei. Wenzako walikuwa wao wanatembea, wewe umekaa jioni ya leo. Sema, Bwana Yesu, wiki hii haitaisha bila mambo yangu yote kukamilika. Chochote kisichoenda, chochote kilichokwama katikati ya madeni, katikati ya magumu, katikati ya maumivu, Bwana fanya njia pasipo na njia. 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 Juu ya familia yangu fanya njia pasipo na njia. Juu ya uchumi wangu fanya njia pasipo na njia. Juu ya ndoa za kwetu fanya njia pasipo na njia. Amen. Hesabu 13. Twende kwa haraka sana. Kisha Bwana akaenda na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika kabila za baba yao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Majina yao yakatajwa hapo chini. Mstari wa 16. Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nun, Musa akamwita jina lake Yoshua. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au ni wengi. Kumbuka hii sasa. Hii ni safari inayoendelea na tayari wamekaribia kumaliza hapa, ili tuje tuone kitabu cha Yoshua siku ya kesho kwenye kuingia Kanaani. Kwa hiyo tayari hapa nyuma Mungu amefanya njia kwa kwamba kila mmoja alikuwa na njaa, kila mmoja alikuwa analia. Mungu akaleta kware, akaleta nyama kutokea kwenye fuko za bahari, zikaja zenyewe. Wakala wakashiba. Tunaambiwa kwamba paka nyama zikajaa katika meno yao. Hasa tayari kila mmoja amekula vizuri mwezi mzima, na wanaanza safari ya kuendelea mbele. Tayari wamekaribia mahali pa hatima. Musa sasa anamwambia kwamba Mungu, tayari tumekaribia mahali pa hatima, tunafanyaje? Mungu akaongea na Musa kwamba Musa, tuma watu kati yenu ambao ni vichwa vya watu wako, waende wakaipeleleze hiyo nchi. Kwa sababu ya kwamba nini? Bwana anavyofanya njia kwenye njia usioijua, lazima uweze kujipanga na kujiandaa na upinzani utakaotokea mbele. Elewa hicho. Unapoamua kuingia viwango vipya vya kimaisha, ni viwango ambavyo hauvijui wala hujawahi kuviingia. Usitarajia kwamba ulivyokuwa mfanya usafi, ukiwa mfanyakazi wa ndani ya ofisi utakuwa na vita ile ile. Kwa wakati ulikuwa mfanya usafi, waliokuwa wanapambana na wewe ni mlinzi na wapishi. Tayari umeingia ndani ya ofisi, vita inaingia kati ya wewe mfanyakazi na manager. Kwa wakati unapokuwa manager, kumbuka kwamba upinzani hautakuwa tena wewe na wafanya usafi na wagetini, watakuogopa. Upinzani utaanza kwa wafanyakazi wa ndani, au watakuwa na mkurugenzi. Unapoamua kuwa mkurugenzi, CEO wa taasisi fulani, jua kwamba upinzani utakaokutana nao ni upinzani wa wakurugenzi wa makampuni mengine. Kwa namna ya kawaida tunaita ushindani. Ushindani ni kitu ambacho kinapigana katika ulimwengu wa roho, wala si mwili kabisa. Ndio maana utakuta kwamba anayepambana na wewe nini? Anatumia uchawi, anafanya ibada, anafanya nini ili aweze kukushinda. Kwa hiyo unavyoamua kupata njia pasipo na njia, kumbuka ni njia usioijua, inakuwa na upinzani wa aina yake. Unakutana na watu wapya usiowajua. Ndio maana utakuta kwamba Musa kati ya maagizo ambalo sio Mungu aliwaambia, sio kama Mungu ndio ambaye alimwambia kwamba waulize. Musa mwenyewe ndiye ambaye aliyeuliza kwamba hivi nendeni huko hivi mkaipeleleze, kwa kwamba muweze kujua kwamba hawa watu ni wa aina gani, wana ukubwa kiasi gani.
Maisha yao yakoje? Nyumba zao zikoje? Kingine ambacho Musa alitaka ajue kwamba ni je, wamekaa kwa makundi au wametawanyika? Kwa sababu unapaswa kuweza kujua nini? Safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni safari ya matumaini, wasiojua kwamba wanapoenda nini kimeandaliwa. Ilikuwa ni safari ya imani. Wanaenda Kanaani, hawajawahi kwenda miaka 400 na kitu, alafu leo wanarudishwa. Maana yake kama ni maendeleo yamefanyika makubwa. Kama mtu anayeingizwa gerezani miaka 10 akitoka anapasahau kwake. Je, hawa ambao miaka 400 wako utumwani na asilimia kubwa tena sio wao. Wao walikuwa hata hawapajui, wao walikuwa wanasikia story kutoka kwa baba zao. Kwa maana utakuta kwamba hapa nyuma wao wanaona kwamba kama jinsi baba zetu kwenye mstari wa 14, baba zetu kwenye mlango wa 14, kama jinsi baba zetu walivyotelemkia Misri, nasi tulikaa Misri muda mwingi. Maana yake kama wanasema kwamba tulikaa Misri muda mwingi kama baba zetu wao walivyoenda, inaonyesha kwamba basi kumbe nini? Wao asilimia kubwa walioenda Kanaani walikuwa ni wageni wa Kanaani. Kwa hiyo Mungu tayari amemtoa Musa kutoka kule alipo. Utakuja kuona kwamba hii safari ilianzia kwenye Kutoka mlango wa 4 hadi kwenye Hesabu ambapo tunapaona leo. Kwa hiyo ametolewa kuanzia kwenye Hesabu mlango wa 4, Mungu anamuita, anampa ishara zote. Ukienda mpaka mlango wa 6. Lakini kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya kwamba hata wao walikuwa wajua wanapelekwa wapi. Isikilize mtu wa Mungu. Unapomwambia kwamba Mungu fanya njia pasipo na njia, juu ya kwamba ni mahali usipopajua, watu usiowajua, upinzani ambao haukuwa nao. Maana yake lazima ubadilishe fikra na ufahamu, kujua kama mahali napokuwa ni mahali papya, sipajui, hawa watu sipafahamu. Huenda kuwa leo ukawa ni mfanyakazi wa getini. Nikupe mfano huu. Yusufu ameenda ni mtumwa mfanyakazi. Maana yake kwa lugha leo ningemtafsiri Yusufu kama mfanyakazi wa ndani, house girl. Kwa sababu ni mwana wa kiume ningemuita house boy. Ameenda kama house boy. Anafika kule akutana na upinzani wa kwanza na wa pili. Alafu anaingia ikulu. Maana yake nini? Upinzani aliokuwa amezoea ilikuwa ni wao ambao ni wa chini, watumwa wenzake. Sasa tayari sasa hivi ameenda kukaa pale kwa Farao. Maana yake anapigana vita vya Farao, vita vya kifalme. Ni mahali ambapo hakupajua, hakupatarajia, lakini alikuwa anapelekwa. Unavyomwambia Mungu fanya njia, maana yake ni nini? Anakubadilishia viwango vya chini vya kimaisha, anakuweka vya juu na vya utukufu. Unapaswa kuwa tayari muda wote na saa yote Mungu anavyokuingiza kukutana upinzani na kumiliki vikubwa usivyovijua. Kumwambia kama Mungu fanya njia, maana yake nini? Umeamua kutafuta mabadiliko ya muda mfupi. Na kwa maana hii kitabu cha Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6 aliambiwa kwamba nguvu za Mungu zitakuja juu yako kwa nguvu, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. You will be transformed to another person. Utageuzwa. Leo ni maskini unakuwa ni tajiri. Maisha ya kitajiri hujazoea, kuishi kwenye ghorofa hujazoea, mapambano ya kuagiza simenti Scania moja kutokea kiwandani hujazoea. Umezoea kwenda kwa mangi. Kwa hiyo maana yake lazima ujiandae na upinzani utakaokutana nao kiwandani. Asa Musa anatuma watu kwamba hey, tayari tumefika mahali Mungu alipotuleta, hawatujui. Kumbuka kwamba ni nini? Yaani unajua kwamba ni sawa na mtu ambaye leo simjui aje kwangu alafu ananiambia kwa prophet, nimekuja kwako mimi nitakaa hapa hapa, nitaishi na wewe hapa hapa. Sio huyu. Nitakushangaa. Maana yake nini? Sikiliza. Leo wana wa Israeli wangekuwa ni Watanzania waliopelekwa utumwani, alafu wakarudi baada ya miaka 4, alafu tunashangaa kwamba wao wanataka wavuke boda kutokea Kenya waje Tanzania kwao. Hapo kwenye boda risasi zingepigwa, mabomu yangepigwa. Kwa kwamba hawa watu wametokea wapi? Hatuwajui. Maana yake migration wangepambana nao. Sasa imagine safari ya wana wa Israeli wametoka Misri, hawajulikani kule, lakini wao wanajua kule ni petu. Kwa hiyo kumbe wao walikuwa wapo tayari kwenda walipoahidiwa. Maana yake upinzani wowote ambao ulikuwa upo mbele yao, walikuwa wapo tayari kukinzana nao ili wafikie eneo la makusudi.
Sijui kama inakufundisha vitu vizito sana, lakini vinakufaa kwa majira haya. Tumeamua kupata njia katikati ya jangwa. Tumeamua kupata maji katikati ya jangwa. Tumeamua kuamini kwamba leo tunaweza tukapata milioni 500, bilioni 1 katikati ya dry season. Maana yake ni Mungu anafanya njia pasipo na njia. Unanielewa mwana maombi? Unapaswa kuweza kufahamu ipo nguvu kubwa sana ya maombi endapo yatakuwa na ufahamu. Ndio maana kwenye kitabu cha Wakolosai 4:12. Kitabu cha Wakolosai 4:12 unasoma, kimbia mara moja. Wakolosai 4:12. Wakolosai 4:12. Wakolosai 4:12 ndio.
Inasema Wakolosai 4:12, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
Okay, thank you. Sikiliza. Haijalishi Mungu amekuandalia mahali gani. Tunaambiwa kwamba Epafra afanye bidii kwenye maombi yake siku zote. Kwa sababu gani amesema? Hapo mwisho, kwa sababu gani?
Ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
Unapaswa kuweza kufahamu nguvu ambayo iko ndani ya haya maombi. Maana yake ni mtu afanye bidii ili tupate kusimama katika neema, katika mpenyo, katika mapenzi ya Mungu. Kumbe hakuna kusimama kwenye mapenzi ya Mungu bila maombi. Maombi yenye ufahamu, maombi yenye mafunuo. Mstari wa 18. Angalia Musa agizo ambalo anatoa. Anaambia kwamba hivi, sasa hiyo nchi ambayo hatuijui, ambapo Bwana amefanya njia pasipo na njia, maana yake hii njia ulikuwa haujui. Shika kwanza hilo. Tumesema kwamba hivi, unaposema Bwana fanya njia pasipo na njia, maana yake nini? Umejaribu njia zote, hauwezi kuvuka. Uliwahi kuwa katikati ya kisiwa, alafu hicho kisiwa kimewekewa daraja, alafu bahari inachafuka, maji yote yanarudi mpaka katika usawa wa daraja linafunikwa pale juu, alafu upo katikati ya kisiwa, ukiangalia maji yanakugusagusa mguu, yanapita chini ya miguu yako. Maombi yanayobakia ni yapi? Bwana fanya njia pasipo na nini? Maana yake msaada uliokuwepo ulikuwa ni hili daraja. Daraja limefunikwa. Hakuna meli inaweza tena kupita katikati ya huo mchafuko. Na hata ikipita haina msaada na wewe, meli yenyewe inapambana kujisaidia, inasuke hapo. Mungu anaweza kumuinua hata kiboko akatoka chini ya bahari, akamuinua papa akatoka chini ya bahari, akamuinua hata ni nani akatoka chini ya bahari, akaja akakubeba au akakumeza. Unajua, sikiliza. Sikiliza. Ukisoma kitabu cha Yona ule mlango wa pili na mlango wa tatu, nimekupeleka kwenye kiwango kikubwa sana cha kusoma Biblia na cha maombi. Roma sasa hivi ni milango sio mistari. Kama unataka kusoma Biblia hautaelewa ninachokiongelea. Haleluya. Ukisoma Yona mlango wa pili na wa tatu, Yona Mungu anamuita, anakimbilia Tarshish. Mungu anamwambia Yona, rudi, hataki. Rudi, hataki. Kitu ambacho Mungu alikifanya ni nini? Acha bahari ichafuke. Lakini katikati ya hii bahari hataangamia. Nitafanya njia pasipo na njia. Kumbuka nini? Mimi ninaamini ya kwamba hivi, ule wakati ambao watu wanatupa vitu vyao kwenye ile meli, kwenye ile boti. Alafu wanashangaa kila mmoja anapambana, anateseka, Yona amelala na anakoroba. Hayo watu wanapiga huyu, Yona amefanyaje? Sasa huyu aliyekoroma huyu ndiye sababu ya maumivu. Tufanyaje? Tumtupeni baharini. Ametupa baharini kweli, merikebu inatulia.
Maana yake ni hawa watu waliomtupa walitegemea kwamba Yona kama sio kufa ataliwa na mnyama mkali, na samaki. Jue kwamba wao walitarajia hivyo, na hata walivyoondoka huenda kuwa tayari Yona ametupwa kwenye mlango wa kwanza pale mwishoni. Tayari Yona ametupwa. Walitegemea na walijua kwamba hivi Yona tayari huenda kuwa tusimuone tena maisha yetu yote, kwa maana ametupwa katikati. Kumbuka merikebu ilianza kusumbua wapi? Katikati ya bahari. Maana yake ni mahali penye kina kirefu, hata kama ni kuogelea. Ilikuwa ni usiku, asingeweza kuogelea. Maana yake baridi iliyokuwepo angezimia au angekufa. Lakini kumbuka fahamu za wale watu waliomtupa wao, huenda kuwa walivyoondoka walitegemea kwamba Yona tumempoteza. Huenda kuwa kila aliyekuwa kwenye ile merikebu walisema kwamba Yona kama samaki ameenda amemmeza, Yona hatuna tena. Ikatimia ilivyokuwa. So Yona ameingia kwenye tumbo la samaki. Huenda kuwa walisubiria, na waliomjua na waokozwa pale kwenye ile bahari walipiga doria kumtafuta Yona. Huenda kuwa basi ataliwa au hata mifupa yake itapanda juu au hata mwili wake utapanda juu. Huenda kuwa walipiga paka doria kumtafuta Yona aliyemezwa na samaki. Kabla hajamezwa na samaki, waliomtupa baharini, huenda kuwa usiku ule ule walivyotoa taarifa alikuja kutafutwa. Na huenda kuwa wakati anatafutwa asionekane, wakarudi na siku apita na asionekane. Lakini nini? Leo nikisema kwamba hivi nimezama pale Kigamboni, alafu mnikute Zanzibar nimetemwa na papa, wewe atasema wewe prophet wewe, mazingaombwe hayo, uchawi huo. Lakini kumbuka nini? Maana yake hata Yona hakupenda hali aliyokuwa nayo. Kumbuka nini jamani? Yona yupo kwenye tumbo la samaki, kwenye Yona mlango wa 2 mstari wa 9, anamwambia Mungu, ukinitoa kwenye tumbo la samaki nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Mstari wa 10, 2:10 na pale tunaona kwamba pale Mungu akasema na yule samaki akamtapika Yona pembezoni ufukweni wa bahari. Kumbe Yona basi mwenyewe pia kama aliomba, alimwambia kwamba Mungu ukinitoa hapa nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Maana yake Yona aliingia na zile kwamba Mungu nikitoka hapa nitakutumikia wewe. Kumbe basi mazingira alokuwa nao Yona yalikuwa ni magumu kiasi cha kumfanya kwamba kuona kwamba nahitaji Mungu afanye njia pasipo na njia. Kama ni mtu ambaye ameingia ndani ya tumbo la samaki, mimi najua kwamba alikuwa ni mategemeo yake kwamba basi mimi ndo nimekufa duniani sirudi tena. Lakini Yona bado yuko kwenye tumbo la samaki, anamwambia Mungu, endapo nikitoka hapa. Hebu soma Biblia yako kwenye Yona 2:9 amesemaje? Hebu soma.
Yona 2:9 inasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana.
Nasemaje?
Mstari wa 10 inasema, Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Thank you. Yona yupo kwenye tumbo la samaki, anasema Bwana nikitoka hapa nakutolea sadaka kwa sababu ya shukrani. Bwana kweli akasema na samaki akamtapika. Angalia, huu muujiza uliofanyika ilikuwa ni njia ambayo kama ungeingia kwenye hili jaribu leo usingejua namna gani ungetoka hapo. Yona bado yuko kwenye tumbo la samaki, aliamini ya kwamba Mungu anaweza kunitoa. Hebu naamini ya kwamba leo ninatamani hapa mtu mmoja ambaye leo upo kwenye wakati mgumu, ni mgumu, hauoni njia, hauoni kuvuka kwa namna gani. Kama Yona yupo ndani ya tumbo la samaki, anaamini kwamba bado Mungu anaweza kunitoa. Wewe ni hali gani ambayo unayo leo? Uko duniani, unatembea, haumwi, changamoto ulio nayo, Bwana anaweza kufanya njia pasipo na njia. Ukija kuona kwamba Musa anapokea vitisho, utaenda kumalizia mwenyewe mlango wa 13. Hesabu. Anapokea vitisho. Ukija kuona hapa kwenye mstari wa 26, hapo juu yake utasoma mwenyewe kwa muda wako.
Tunaambiwa kwamba wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Paran huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi, wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Angalia sasa mstari wa 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni mikubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Angalia 33. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Nimekuambia nini? Unapoamua kusonga mbele kwenye hatua mpya, lazima uwe tayari kukutana na upinzani. Unapomwambia Mungu fanya njia pasipo na njia, njia zote umejaribu hazipitiki, maana yake umeingizwa kwenye njia usiyoijua. Yona hakuwa mvuvi, lakini aliingizwa kwenye kazi ya uvuvi. Maana yake muda ule hana ufahamu na kile alichokuwa. Yaani unajua kama iko hivi. Uliwahi kupanda ndege? Au hebu ili swali, hebu imagine hili jambo. Umepanda ndege, alafu unashangaa rubani wa kwanza anatoka, amevaa parachute, anashuka, anafungua mlango, anajirusha. Rubani wa pili anatoka, anafungua parachute, anajirusha. Ukiangalia kule kwenye chumba cha marubani, mlango uko wazi, hakuna rubani. Ni bora ukafe na ndege au ukafe na mwili wako. Ni ile ambayo tena parachute hauna, begi la kutokea nalo hauna, na mahali waliposhukia na wao kumbe sio kwenye bahari. Kwa sababu emergency ya ndege inavyotokea tunategemea kwamba hivi ndege itatafuta bahari yoyote iliyopo karibu, either itue hapo au itembee usawa wa chini ili kila mmoja aweze kuruka kama emergency. Sasa unashangaa mahali waliporukia huko usawa wa juu, unaangalia chini, chini ni mawingu. Ni ile ambayo unasema kwamba Bwana, sijui uko chini pakoje, mlango huu waliotokea na mimi natoka nao. Ni ile ambayo ukijiangalia kwamba umezoea kuendesha Vitz, ulipanda kwenye V8 ukashindwa kujua hata gia inaingizwaje. Leo uko katikati ya ndege, rubani wa kwanza ametoka nje ameruka, wa pili ametoka nje ameruka. Ukiangalia pale kwenye ndege hauelewi, bata ni kama uchafu. Niguse wapi, nibonyeze wapi, nifanyaje? Wakati kama huu, suluhisho ambalo linakuwa limebakia, God make a way where there is no way. Bwana fanya njia pasipo na njia. Simama juu. Thank you Jesus. Thank you Lord. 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 Weka mikono yako juu kabisa. Sema, e Bwana Yesu, hapa nilipo, kwenye hali nilionayo, sijui natokaje, sijui nitavukaje, hata kesho, hata mwezi ujao, hata mwaka ujao, sijui itakuwaje, sijui nitakuwa wapi, sijui nitavukaje hapa nilipo. Lakini Mungu uliyefanya njia kwa Yona aliyetupwa baharini, ukamsemesha samaki asiye na ufahamu, asiyeelewa, asiyeongea, akamhifadhi Yona katika tumbo lake Katika tumbo lake na akamwokoa Yona pembezoni mwa bahari. Mungu huyu huyu uliyetumikiwa na Yona ni wewe wewe ninayekutumikia leo. Ni wewe wewe ninayekutumikia leo. Ni wewe wewe ninayekutumikia leo. Uliyefanya njia pasipokuwa na njia. Uliyefanya njia pasipokuwa na njia. Uliyefanya njia pasipo na njia. Siku ya leo baba yangu, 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 hata kwenye jaribu hili, hata kwenye magumu haya, hata kwenye ugumu huu, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kiroho, unaweza kufanya njia. Sema, ewe Bwana Yesu, fanya njia sasa, fanya njia sasa, fanya njia sasa. Ulisema Yesu anayekuitia wewe utamsikia, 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 utamjibu. Jioni ya leo na kuita Yesu pasipo na njia, nisipojua njia, nisipofahamu njia, Yesu wewe waijua njia yangu. Yesu wewe waijua njia yangu. Nina maono makubwa, sina mtaji, sijui nitapatia mtaji wapi, inahitaji kazi, sijui nani atakayenipa kazi, ila wewe Mungu unafanya njia pasipo na njia. Oh Mungu, unafanya njia pasipo na njia. Mungu wangu leo, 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 fanya njia tena, fanya njia tena, fanya njia tena, pasipo na njia, fanya njia tena, pasipo na njia, fanya njia tena, pasipo na njia, fanya njia tena, fanya njia tena.
Sijui ufanyavyo, Bwana, sijui utendavyo, kile kile umeamrisha vinakamilika. Come on, declare. Sijui ufanyavyo, sijui ufanyavyo. That is none of my business. Sijui utendavyo, kile kile ume vinakamilika. Unaweza yote, unaweza yote. Jambo moja tu ninalitaka kwako ni neno lako tu, ukiamrisha vinakamilika. Sijui utendavyo. Kile kiwanja ambacho wameninyang'anya kwa makosa, mimi sijui kitakavyorudi, lakini sema neno tu, sema neno tu, kule mtu wangu atapona. E Bwana, sema neno, sema neno, sema neno, sijui Bwana. That is none of my business. I don't know how you do it. Kwanza nikianza kutafakari, akili zako ziko juu sana, e Bwana. Nikianza kuchunguza chunguza jinsi ulivyofanya, nitachanganyika. Sijui